Mtazamaji wa KTV TZ Online, tulipo sasa ndipo ambapo panabeba maana kubwa ya mji wa Zanzibar. Ni kwa takriban miaka 115 sasa, wakazi na hata wageni wa mji huu wamekuwa wakipata huduma mbalimbali kutoka soko hili lililokuu na lenye historia ya tangu mwaka 1904. Soko kuu la Darajani ama Darajani Bazaar kama ambavyo wengine huliita. Dhima ya KTV TZ leo kutembelea soko hili inakuja kufuatia kauli ya mkuu wa soko hili Bi Fatma Othman kuhusu maendeleo mazuri ya usafi sokoni hapa. Napenda umsikilize kwanza, kisha tutaendelea.
Hiyo manispaa watu wanachokifanya, kuna vikundi vinasafisha kwa kila siku kuanzia asubuhi mpaka saa 1, yani kuanzia saa 11 ile alfajiri, wewe ukija saa 11 au saa 10 utakuta wafagiaji wale wa vikundi washafika mpaka saa 1 mpaka saa 1:30 mpaka saa 2. Alafu wanaingia tena mchana wanafagia kuanzia saa 9 mpaka saa 12 ili kuweka mazingira mazuri. Hata taka zilokaa zimeshatiwa kwa madasmi yalokuweko, hayo yalokuweko wanachukua wanatia kwenye madampo, kwenye manini matoroli yao yale ya taka, alafu wanaenda kutoa kwenye madampo. Madampo yanakuja kuchukuliwa na magari ya manispaa yanapelekwa Kibele.
Pamoja na msongamano wa wanajamii sokoni hapa, lakini lengo letu mtazamaji wa KTV TZ ni kuangazia hali halisi ya usafi katika soko hili na pia kusikia watumiaji wengine wa soko hili wanazungumziaje hali ya soko hili ambalo wenyeji na wageni mbalimbali hufika kwa mahitaji ya bidhaa mbalimbali.
Soko letu hili bwana, kidogo wamejitahidi manispaa, lakini bado still kuna vitu vinahitajika viboreshwe zaidi. Kwa upande wao kama labda tuseme kuhusiana na kuzoa takataka kidogo wanajitahidi, lakini kitu kimoja mimi nakiona kuna mapungufu. Kwanza kunahitajika iongezwe mifereji. Kama hili soko la samaki kuna mfereji mmoja tu ambao watu ndo huo huo, kila kitu hapo hapo. Kwa hivyo at least yapatikane mifereji mitatu kwenye upande wa soko la samaki, na huku kwenye soko la nyama vile vile mifereji, kuna mfereji mmoja tu ambao ndo unategemewa kila kitu. Kwa hivyo vile vile na pale kuongezwe kidogo mifereji ya maji. Na kitu chengine ambacho mimi nakiona kina mapungufu, hizi dustbin hizi. Dustbin sasa hivi zimekuwa chache, sababu watu wanakula ndizi, wengine wanaweza kutupa maganda tu hivi hivi, umeona bwana. Kwa hivyo mimi naona ndo vinahitajika viboreshwe zaidi. Wanajitahidi kwa sababu tulipotokea sio sasa hivi tulikuwepo. Sasa hivi tuko katika kidogo hatua nzuri, sababu kipindi cha nyuma ilikuwa soko ikinyesha mvua kidogo tu matope na nini na nini, umeona. Lakini sasa hivi kidogo wameboresha kwa upande wa usafi, na vile vile wanaboresha hata skills wake kusema watu wasivute sigara ndani ya soko. Vile vile ni jambo zuri, mimi nimelipenda hili.
Nazungumza kwa sababu mara nyingi tunakuwa tunahamasisha kwa katika maeneo mengine na eneo letu sisi, hata waliwahi kupita mkurugenzi na mkuu wa mkoa wakaikuta hali kwamba watu tunahamasishana katika soko letu, alhamdulillah. Japo kama changamoto ndogo ndogo zipo, lakini ni wafanyabiashara wengi ambao ni wasikivu na tunapowaambia wanakuwa wanaelewa. Tukaambia kwamba mtu aje na fomu basi anavaa fomu, na kila wakati unakuwa unafanyikana ukaguzi na bwana afya, na kwa mara nyingi wanatupitia. Kwa hivyo wakitukuta wanakuta katika hali nzuri tu. Nashukuru kwamba vijana wangu ni wasikivu, napokuwa nawaeleza wanakuwa wananisikia. Changamoto kubwa inayotukabili sasa hivi kwamba nafasi ni ndogo, kwamba kuna watu tunaingia kwa zamu. Hasa kama kulikuwa kuna uwezekano, ulikuwa tunalomba baraza la manispaa ifanye ukarabati uliokuwa mzuri ili kwamba hao watu wapate kuingia kila siku, kwa sababu kutokana na huduma za matumizi ambazo zimepanda, kumwambia mtu leo anakuja kazini kesho analala, ina maana mpaka ule mtaji anakula. Lakini utakapomwekea mazingira mazuri akawa anaingia kazini kila siku, atapata kujikimu yeye pamoja na familia yake.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, vijana husema unapoambiwa unapaswa uongeze na mtazamo wako. Lakini ni kipi ulichojionea na kukugusa katika safari hii fupi ya KTV TZ sokoni hapa kinachohusu usafi wa soko? Nitumie maoni yako kupitia comments na utufuate pia kwenye kurasa zetu za kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.